الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله رحمكم الله، اعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi illa kuregesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotuneemesha. Niwahusie na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndo wasia ambao walipawa walokuwa kabla yetu sisi na tumepawa sisi pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia walokuwa kabla yenu, wale waliopawa kitabu, yani manasara na Mayahudi mwanzo na umma wote waliotangulia, pamoja na sisi tumehusiwa anittaqullah, kuwa mumche Allah, kwani baada ya kuwa na taqwa Allah peke yake ndo tutaweza kufaulu fi dunya wal akhirah. Allah asema katika Al-Qur'an Al-Karim, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale wacha Mungu ndo walofaulu. Hakika ya wacha Mungu ndo walofaulu. Khutba yetu ya leo unwani yake ni mahabbatullah liibadihi, mahaba ya Allah kwa waja wake, jinsi Allah anavyotupenda sisi. Tizama mwanzo kabisa, kuanzia wewe kuingia katika tumbo la mamako mpaka kuzaliwa kwako, mpaka kuwa kwako, na mpaka umefikia katika sehemu ulipofikia sasa hivi. Kila unachokiona ni mapenzi ambayo Allah anatuonyesha. Allah Subhanahu wa Ta'ala yatuambia katika suratu Ibrahim, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah ndiye aloumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai maa, akateremsha mvua kutoka mbinguni. Kwa nini? Akawatolea chakula, riziki yenu kutoka kwa ardhi baada ya kunyesha mvua kama ile. Alafu hakuiacha pale tu, wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamri, Akajalia na akaruhusu meli ikawa inapita juu ya bahari kwa amri yake. Uchukue sindano, kitu kidogo tu ambayo yaingia katika mfuko wako, ukiiweka baharini inazama. Meli imebeba tani ngapi? Na hautawahi hata siku moja kuona, au labda iwe imejaliwa, lakini si jambo ambalo linatokea mara kwa mara kuwa imezama. Wasakhara lakum alfulka litajriya fil bahri biamri wasakhara lakum alanhar wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamara daibain wasakhara lakum al-layla wan-nahar. Allah amejalia, akatujalia jua na akatujalia mwezi, akatujalia usiku na mchana. Tizama ni faida ngapi ambayo kwamba tunazipata katika jua, ni faida ngapi ambayo kwamba tutapata katika mwezi, faida tunayoipata usiku. Waja'alna al-laila libasa, tukaijalia usiku kama vazi ya kustiri wewe, ikawa usiku imejaliwa kwa ajili yako kupumzika. Waja'alna an-nahara ma'asha, na mchana tukaifanya kuwa ni sehemu ya kutafutia riziki. Wa atakum min kulli ma sa'altum, Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia kila kitu ambacho kwamba mmemuuliza. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na iwapo mtahisabu neema za Allah hamtaweza nyie mkamaliza kuzihisabu, hamtaweza kuhisabu faida inayopatikana. Wacha kwenye neema nyingi, neema moja tu faida ngapi inayokuletea, hatuwezi tukazihisabu faida zile. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kwa kusema innal insana la dhalumun kaffar, lakini huyu mwanadamu ni mwingi wa kufanya dhulma na ni mwingi wa kukufuru, ni ungrateful katika neema zote ambazo Allah amemjalia. Hizi zote ambazo Allah ametupatia, ikawa ni mwili, viwiliwili ambao tuko nao, mikono, miguu, macho, masikio, pua, mdomo, yote hii Allah ametujalia kwa sababu ya mahaba aliyokuwa nayo kwetu sisi. Na neema ya juu kabisa aloturuzuku ni neema ya iman. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Allah amewaruzuku baina yenu akhlaqi zenu kama vile alivyowaruzuku nyie riziki yenu, na Allah akampatia dunia yule ampendaye na yule ambaye hampendi. Inna Allaha a'ta ad-dunya liman yuhib wa man la yuhib wa la yu'ti al-imana illa man yuhib. Na Allah hampatii mtu imani isipokuwa yule ambaye amempenda. Yani wewe leo kuwa ni mu'min, hongera, Allah yakupenda, na ndio maana akakuchagua wewe, akakufanya wewe ukawa ni miongoni mwa wale waliokuwa na iman. Wallahi tunastahiki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliotuongoza katika iman, na kama si yeye kutuongoza leo pasingepatikana na yeyote kati yetu miongoni mwa Waislamu. Allah anapompenda mja wake, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha idha ahabba fulanan nada Jibril. Allah anapompenda mtu fulani humwita Jibril akasema, inni uhibbu fulanan, akamtaja jina, ya Jibril, mimi nampenda huyu Muhsin, mimi nampenda huyu Ali.
Mie nampenda huyu Awadh, mie nampenda huyu Bashar, mie nampenda huyu Muhammad, mie nampenda huyu Sabir. Ya Jibril faahibbuhu, na wewe Jibril mpende vile vile. Fanada Jibril fi samaa, Jibril aenda mbinguni akinadi awaita wale watu wote wa mbinguni, malaika. Inna Allaha yuhibbu fulanan, hakika ya Allah yampenda mja wake fulani, faahibbuh, na nyie pia mpendeni. Thumma yudau alqabul fil ard, kisha Allah humjalia kabul huyu mja katika dunia hii, ikawa kila anapoenda watu wanampenda. Allah mwanzo amempenda, Jibril akampenda, watu wa mbinguni wakampenda, na duniani kila amwonaye pia ampenda. Allah tujalie miongoni mwa hao. Alafu katika hadithi nyingine Allah asema, mimi nampenda mtu fulani, na yoyote mwenye kumuudhi huyu kipenzi changu basi ajue ametangaza vita na mimi. Yoyote mwenye kumuudhi huyu walii wangu basi ajue ametangaza vita na mimi, na huyu atakuwa karibu na mimi kwa faradhi atakazoziswali, na atazidi kuwa karibu na mimi kwa kuongeza nawafil, mpaka mimi nitakuwa macho yake anayoonea, masikio yake anayotumia kusikia, mikono anayoshika nayo, miguu anayotembea nayo. Yani huoni isipokuwa kile ambacho Allah ameridhia, husikii isipokuwa kile ambacho Allah ameridhia wewe usikie, hushiki, hutembei kuelekea isipokuwa kwa yale ambayo Allah ameridhia. Alafu kila mmoja anadi na adai ya kuwa na mimi pia nampenda Allah. Ndo hapo Allah akaleta mtihani, akaamua wewe unayempenda na kwa sababu yeye yakupenda akakuletea mitihani. Ndo hapo ukapata ya kuwa wewe una misukosuko, mambo yako hayaendi. Ndo hapo ukapata ya kuwa mara amefariki mtoto, mara amefariki mzazi, mara ndugu yako, mara umeanzisha biashara imecollapse. Kumbe si hasara, ni mapenzi ya Allah anakupenda. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Allah anapopenda watu huwaonja na huwapatia mitihani. Hongera sana ikiwa wewe wapitia mitihani. Mitihani hayo hayajakuja kwako hivi hivi tu, ni mapenzi ya Allah kwako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kuwa Allah amewapenda watu fulani, kuna watu ambao pia wanampenda Allah. Kuwa tushajua ya kuwa Allah ametujalia kila kitu ili kutuonyesha ya kuwa Allah yatupenda. Katika Suratu Nahl vile vile Allah akituambia amewateremshia mvua nyie, ikawa mvua hiyo ndo maji mnayokunywa nyinyi, ndo maji mnayotumia kumwagia mimea yenu mkapata riziki zenu. Kwa sababu ya mapenzi yake akawajalia mnachukua chakula katika bahari, akawajalia mavazi mnayotoa katika bahari mkivaa, Alafu Allah anauliza, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun, je, kuna mtu mwingine ambaye anaumba kama yeye alivyoumba, au hamutumia akili zenu nyinyi? Na mukihisabu neema za Allah hamwezi mkawafikiwa kuzihisabu, na hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rahma. Na Allah yuwajua yote mnayoyafanya ya kisiri na mnayoyafanya ya kidhahiri, yote ambayo kwamba mnayafanya Allah yoyajua. Allah kuwa ametujalia yote haya kwa sababu ya kutupenda, kisha baadaye tukaamua tumaasi, kisha baadaye tukaamua hatutaki kumtii, kisha baadaye tukaamua kuwa mimi nina stresi zangu, kuzitoa hizi stresi kuliko kumsujudia Allah, mimi nitaenda katika mihadarat, mie nitasikiza nyimbo, mie nitaenda kufanya zina. Tukaacha mapenzi yote ambayo kwamba Allah ametupatia, tukaenda kinyume na yeye. Haingii katika akili. Watizame waja ambao kwamba wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza na masahaba, Thamama ibn Athal radhiyallahu anhu yuaja Madina, ameshika silaha, yuataka kumuua Rasulullah. Ameingia Madina, akashikwa na masahaba, akafungwa ndani ya msikiti. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akija, yuambiwa huyu amekuja kwa nia ya kutaka kukuua wewe. Ar-Rasul achukua maziwa ampatia, amuita katika Uislamu. Siku ya kwanza akakataa, siku ya pili akakataa, siku ya tatu akakataa. Rasuli asema mwacheni aende zake. Ameondoka akaenda, akarudi asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amekaa si Muislamu, ameslimu hapa, amwambia Rasul, wallahi ilikuwa hakuna sura ninayoichukia kama sura yako, na sahihi hamna sura ninayoipenda kama sura yako. Ilikuwa hamna dini ninayoichukia kama dini hii ya Uislamu, na sasa hivi hamna dini ninayoipenda kama dini hii ya Uislamu. Ilikuwa hamna mji ninaochukia kama mji huu wa Madina, mji wako ya Rasulullah, na sasa hivi hamna mji ninayopenda kuliko mji huu wako ya Rasulullah. Ameslimu tu, ameona neema ambazo Allah amemjalia ikamfanya akubali mapenzi yote na akaingia katika Uislamu kwa sababu ya kumpenda Rasul na kwa sababu ya kumpenda Allah. Anas bin Nadr katika vita vya Uhud, Waislamu wanapambana, wanashinda. Wale watu 50 wako kule juu ya mlima, wameambiwa nyie msishuke, tunashinda msishuke, tunashindwa msishuke. Wakiona Waislamu wanashinda, baadhi yao wakasema Ar-Rasul amesisitiza, lakini sasa hivi tunashinda. Wakashuka watu 40. Khalid bin Walid wakati huo si Muislamu, anawazungukia. Baada ya kuwazungukia, Waislamu sasa hivi wanapigwa sasa, wanaanguka. Anas bin Nadhr asema, ya Allah, naomba msamaha kwa waliofanya hawa, yani ashabihi, na najiweka mbali na hawa, yani mushrikin. Akashika silaha akaingia kupambana, akauawa. Wakiangalia mwili wake baadaye imepigwa, si panga iliyotumiwa kupigwa nao, si mikuki, si mishale, amekatwa katwa, haonekani mpaka sura yake. Hamna aliweza kumtambua Anas isipokuwa dadake alipotizama fingerprint akasema, huyu kakaangu Anas. Tizama, ameuawa kwa ajili ya dini na mahaba aliyokuwa nayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama mahaba aliyokuwa nayo Umar kwa ajili ya Allah na mtume wake. Umar ibn al-Khattab yamwambia Al-Abbas am Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Uislamu wako wewe yanifurahisha zaidi kuliko Uislamu wa Al-Khattab babangu.
Akislimu babangu nitafurahi mimi, umeslimu wewe, amefurahi Rasulullah. Furaha ya Rasulullah kwangu mimi ina thamani kubwa kuliko kila kitu. Hasan al-Basri rahimahullah asema watu kadhaa wamekuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, sisi tunampenda Allah, nahnu nuhibbu Allah. Allah ateremsha aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema ewe Muhammad, waambie ikiwa nyinyi mnadai ya kuwa mnampenda Allah, basi mwanzo nifuateni mimi, mwanzo mumfuate ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mkifanya hivyo ndivyo Allah atawapenda nyinyi. Na ndio ukitizama masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimpenda ar-Rasul kuvuka mipaka, wakimpenda ar-Rasul kuliko hata nafsi zao wenyewe. Hawa madai yao ya kuwa wanampenda Allah yalikuwa ya kweli. Tuje kwa wacha Mungu. Abu Abdillah amenunua kijakazi. Alipomnunua kijakazi huyo alikuwa ni ajami, si Mwarabu. Baadhi ya ulama wanasema alikuwa ni imraatun sauda, mwanamke mwenye dark color. Alipomnunua huyu mwanamke akaanza kucheka, amuuliza amajnunatun anti, mwendawazimu wewe, mbona ajichekea? Asema subhanak ya Allah, umetakasika wewe mwenye unaijua mambo yaliyokuwa katika moyo. Kisha akamuuliza Abu Abdillah, ewe master ya Maulai, umehifadhi chochote katika Qur'an? Akamwambia ndiyo. Akamwambia nisomee na mimi kidogo katika ayat za Allah. Akaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Huyu kijakazi akaanza kulia, akamwambia Abu Abdillah, huku yamwambia Allah pia, ya Allah, ikiwa maneno yako wewe ni matamu, maneno yako wewe mazuri kama haya, wewe mwenyewe utakuwaje ya Allah? Ikiwa haya ni maneno yako wewe na ni matamu na mazuri kiasi hii, wewe Allah utakuwa mzuri kiasi gani? Kisha Abu Abdillah akamwonyesha sehemu ya kulala, akamtandikia kitanda, mwambie usiku nalala hapa. Akashangaa, asema alhabibu la yanam, kaifa nanam? Allah halali, kipenzi changu mimi halali, mimi nitalala vipi? Abu Abdillah ameamka usiku, akitizama kitanda cha huyu kijakazi, hamna mtu. Akimtafuta amemkuta katika sajda, huku yuasema bihubbika iyaya la tuadhibni, ya Allah, kwa mapenzi yako wewe kwangu usiniadhibu ya Allah. Baada ya kumaliza sala, Abu Abdillah amwambia, nimesikia maneno ya ajabu wewe ukiyataja. Nimekusikia ukitaja maneno ya ajabu. Akasema ndiyo, ni mapenzi yake Allah yalonifanya mimi nikaamka na wewe ukalala. Mapenzi yake Allah yalonifanya nikaamka nikasimama katika qiyamul layl na wewe ukalala. Sadaqat, waja wa Allah wanaompenda Allah na Allah anawapenda, usiku wao wanautumia katika qiyamul layl. Ama sami'tum qawla rabbikum, hamjasikia maneno ya Allah aliposema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, waja wa Allah ni wale ambao wanatembea nje wakiwa hawajigambi, hawana kibri, ni watu mutawadhiin, ni watu ambao juhal wakiwazungumzia watu wanakuja wanataka kuteta nao, kutokana nao, wao wanasema salam. Watu ambao usiku wao haupiti kwenye miraa, kwenye bangi, kwenye mziki, kwenye zinaa. Usiku wao unaisha, wanakesha wakiwa wamesujudu, wanakesha wakiwa wamesimama, wanamwabudu Allah. Auha Allahu ila ba'dhi ibadihi, Allah amewateremshia baadhi ya waja wake akiwaambia, hakika ya Allah ana waja ambao yuhibbuna Allaha wa yuhibbuhum, wanampenda Allah na Allah anawapenda. Wa ashtaqu ilayhim wa yashtaquna ilayya, na Allah yasema yatamani awaone, na wao wanatamani lini tutaonana na Allah. Wayadhkurunani, wananitaja mimi, waadhkuruhum, na Allah anawataja wao mbele ya malaika. Allahumma ij'alna minhum, Allah atujalie miongoni mwa hao wanaompenda Allah na yeye anawapenda. Kisha niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ardi anil khulafai ar-rashidin Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba 'amal alladhi yuballighuna ila hubbika ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Falastin wa fi kulli makanin ya rabbal alamin. Ibadallah rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum rahimakumullah.